Ninachokieleza hapa, Paulo pamoja na hayo, wakati ameokoka, yako mengi ya kueleza, lakini wakati ameokoka, Biblia inasema Mungu alimtumia, alivyomtumia sawasawa, na ndiyo maana afika hatua wakati ameona uzuri ulio katika Kristo Yesu. Wakati ameokoka, amefanya kazi ya Mungu, ameandika nyaraka nyingi za Paulo kwenye Biblia, ni nyingi kuliko waliookoka mapema kuliko, maana alikuwa na hasira, maana wakati ametoka kwa shetani alikumbuka ni mambo mengi ambayo amefanyia shetani. Kama ni ukahaba alifanya kwa shetani. Unajua kama unafanya ukahaba, kama unafanya ulevi, unakunywa pombe, wewe umekuwa ni msengenyaji, ni mwongo, unamsaidia shetani kufanya kampeni ili apate watu wengi wa kwenda kwake. Maanake kama ni kumtumikia shetani, huyu bwana akajua amefanya kazi nzuri ya Ibilisi. Sasa alipokuja kwa Yesu, akajua uzuri ulioko kwa Yesu, akasema na yahesabu mambo ya nyuma kwangu kuwa ni hasara, kwa sababu sikupata chochote. Na sasa kwa nini Paulo alizungumza hivyo? Alizungumza baada ya kuona uzuri ambao ameuona katika Yesu Kristo, akaona kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna kulindwa, kwa Yesu kuna uzima. Baada ya hapo amewekewa taji ya uzima. Chapia Yesu makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wengine wanashindwa kujua uzuri uliopo kwa Yesu, bado wanaona dunia kama ni rafiki, lakini hakuna urafiki wa dunia, lakini kwa Yesu ndio kuna uzima. Ukiwa rafiki wa Yesu una amani ya kutosha. Sema amina. Haleluya. Sikiliza mpendwa, nikwambie mchana wa leo, watu wengine wamejitoa kwa Yesu, hawataki kuongeza hatua, wanayaona mambo ya kwanza yale walioyachukulia siku zote kama ni faida kwao, lakini Paulo anasema na yahesabu kama ni mavi. Hivi kitu kilicho mavi wewe unakionaje? Paulo akasema naona ni mavi. Yani unajua, haleluya. Mtu akakwambia sasa uende kujisaidia haja kubwa halafu rudie yale mavi ule, wewe unaonaje? Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Biblia inaofananisha Wakristo wengi kama mbwa. Unajua kwa nini? Mkristo aliyemjua Mungu akaonja kipawa cha Roho Mtakatifu, halafu akasimama katika Kristo, akaona uzuri wa Mungu, akayaona matendo mazuri ya Mungu, akaona jinsi Mungu anavyomtendea. Wewe unaishi ni kwa neema ya Mungu. Mfano, unajua Biblia inaniambia Mungu ni wa ajabu sana. Unaweza kuona kwa nini upo ukasema mimi ni mbabe. Wewe una ubabe gani kwa Mungu? Hivi nani mbabe kwa Mungu hapa? Biblia inasema, yani Mungu akisema akapuliza. Sasa nipuliza mimi kidogo. Yani hapo wewe unakufa wakati huo. Sasa uzuri wa Mungu ni huu. Biblia inaniambia sehemu nyingine Mungu anatulinda kwa jinsi ya ajabu. Inafika hatua Biblia inasema kwamba Mungu huwa anatandika kiganja cha mkono namna hii. Watu wa Mungu wanatembea kwenye kiganja cha Mungu, halafu mkono mwingine Mungu anaweka juu namna hii. Kwa hiyo kuna usalama usio wa kawaida. Yaani tunatembea katikati ya viganja vya Mungu. Hivi hebu niambie nani hivi, sio kama naeleweka sawa sawa. Hivi nani duniani mwenye ulinzi wa namna hiyo? Hata kama ni Rais Obama au rais unayemjua labda ndani ya dunia nzima aliye na ulinzi aliye naye aliyemjua Kristo. Hebu niambie kama upo, nyosha mkono na kueleze. Nani yupo? Nani yupo unayemjua ambaye yupo, ambaye ni star katika dunia hii, kwamba dunia yote wanatetemeka? Star tunayemjua katika dunia ni rais wa Marekani wala Obama, nchi nyingi zinatetemeka. Lakini hata hivyo, wewe uliye mdogo, hata umefika darasa la pili ukamjua Yesu Kristo, bado una ulinzi usio wa kawaida. Sema amina kubwa. Ukimjua Yesu kuna namna isiyo ya kawaida. Bwana anakuachania, maadui wakija bado Bwana anazuia. Kwa unatembea katika ulinzi wa Bwana. Sema amina kubwa. Haleluya. Kwa nini unashindwa kumjua huyu Yesu na uzuri alionao? Kwa nini unashindwa kumjua huyu Yesu? Nimesema watu wengi wamerudia matapishi kama mbwa.
Wameujua uzuri wa Mungu, na ndiyo maana Yesu Mungu anawaambia wana wa Israeli, mmeona kosa gani kwangu mpaka mnaniasi? Kama ni kuwalisha nimewalisha, kama ni kuongoza bahari kwenye jangwa lile nimeongoza, kama ni kutembea ninyi kwenye miali ya moto tulikuwa pamoja. Mmeona kosa gani? Hivi mmeona kosa gani kwa Bwana mpaka unaamua kumwacha Yesu? Hivi uzuri Mungu anaokutendea, hivi tangu umezaliwa wamezikwa watu wangapi? Kwa nini upo? Wewe ni nani kwa Mungu? Wewe hivi una nini kwa Mungu? Yesu atusaidie. Wewe ni nani? Hapa kuna bima kubwa unatibiwa hospitali zote. Yesu atusaidie. Hata kama ungekuwa na bima ukatibiwa mpaka kuzimu, lakini bado hakuna kinachozidi wema wa Yesu. Kabisa kabisa. Mtu akishiba dona sasa anaonekana yeye ni star, yeye ni mbabe. Akiweka 30 hapa mfukoni, sasa yeye ndio dunia nzima inamjua. Hakuna. Hebu shuka kwa Jehova, mwambie Yesu, ni wewe tunayestahili na utamani kuongeza hatua. Paulo anasema na yachuchumilia yaliyo mbele. Hebu soma mtumishi wa Mungu mstari ule wa 12, wa 13 na 14. Hebu rudia maneno yale.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, ila natenda tu, nikiyasahau,
Ndiyo, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau
nikiyachuchumilia,
akiyachuchumilia, anakaza mwendo.
nakaza mwendo mede ya dhahabu ya mwito mkuu.